Kwa mara ya kwanza Posh Queens ameweka wazi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kutoka na Harmonize. Romance zilikuwa nyingi sana kwamba aliwahi kuwa mpenzi wa DJ7, na kama tunavyofahamu DJ7 alikuwa ni DJ wa Harmonize. Sasa Posh Queens ameandika kwenye Insta story yake kwamba "I wasn't going to talk about this, but I think at this point, for the sake of me and my mans image, with all sincerity, I have never at any point in life date a 7. Used to be a friend and we have worked together. He knows the truth. I am not stupid. Please respect my man and stop the drama." Hayo ni maneno aliyoandika Posh Queens kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hajawahi kutoka kimahusiano na DJ7. Walikuwa tu kama marafiki na wanafanya kazi pamoja, hivyo anamtaka au anamwonya aache kumwongelea yeye na huyo mpenzi wake aliyekuwa naye sasa ambaye ni Harmonize. DJ7 akaposti naye kwenye Insta story kaandika, "Ila twende mbele turudi nyuma walimwengu." Alafu akaposti picha ambayo amekumbatiana na Harmonize na amevaa t-shirt ambayo ina picha ya Posh Queens. Alafu baada ya muda akaandika tena kwenye Insta story kwamba "Ngoja nifanye mazoezi nisije kukonda, wakasema nilikuwa nakula kwao, unajua walimwengu." Hii picha inamuonesha yuko gym. Hizo ndo drama zinazoendelea kati ya Posh Queens, Harmonize na DJ7. Kwa more update unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Masi TV, lakini pia kwa hapa YouTube unaweza kugusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu ukabonyeza hiyo kengele ili wewe wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.